Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kamati ya siri ya Simba Sports Club ya usajili imeweza kutoa katika klabu ya Azam Football Club kuweza kuchagua mchezaji ambao walikuwa wanamhitaji katika klabu hiyo ni nani, na hasa nataka naamini unatamani kufahamu ni nani huyo ambaye amefuatwa pale Azam Football Club kwa lambalamba. Ungana nasi, hakikisha una subscribe channel yetu kubonyeza maandishi mekundu ndio subscribe. Baada ya hapo unabonyeza alama kengele, unapokea taarifa zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Spidi ni 80, tukienda 120 tutakupoteza. Sasa twenzetu taratibu kwenye story hizi alafu tuweze kuona nani ambaye ameweza kusajiliwa, lakini moja kwa moja pia utamsikiliza Jafari Idi Maganga akizungumzia kuhusiana na mchezaji huyu ambaye tayari Simba ameenda kuzungumza naye kuhusiana na usajili wake kutokea pale Azam Football Club wakati akifanya mahojiano na Radio EFM Dar es Salaam. Sasa tuanze na taarifa hii. Mabosi wa klabu ya Simba safari hii hawataki utani kabisa, kwani wameshaanza kuhakikisha watanunua kikosi chao kuelekea katika msimu ujao. Simba wanataka kuendelea kuwa na kikosi kipana chenye ushindani ili kuhakikisha wanafanya vizuri katika mashindano yote wanayoshiriki. Vigogo hao wameanza kutupa karata zao kimya kimya kwa wachezaji ambao wanahitajika, huku wakivamia Azam kubeba mastaa wawili wa maana zaidi. Inafahamika kuwa Strika Matata anayetesa Young Dar es Salaam Africans Obrey Chola Chirwa amekuwa kwenye mzunguko ama mazungumzo na bosi mmoja wa Msimbazi na mpaka sasa ameshindwa kufikia makubaliano ya mkataba mpya na mabosi wake wa Azam Football Club. Hata hivyo, Dream Online TV ilifahamu kuhusiana na hili kuwa mabosi wa Simba ambao kwa sasa iko chini ya uwekezaji wa mfanyabiashara Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, baada ya kufanikiwa kuwa na asilimia fulani ya kuzuia Chirwa kuongeza mkataba Azam, wameweza kumpigia hesabu za kufa mtu beki Yakub Mohamed anayekipiga katika kikosi cha Azam Football Club. Vigogo hao inaelezwa kuwa walitumia rafiki wa karibu wa beki huyo na kuzungumza naye ili kuona namna gani wanavyoweza kusaini mkataba katika kikosi chao, lakini mchezaji huyo aligoma kutokana na kusalia na mkataba na waajiri wake wa Azam, ambako baada ya hapo tulizungumza naye ama alizungumza na rafiki yake kupitia chombo chetu cha habari ama chanzo chetu cha karibu mchezaji huyo, ambako alikiri mabosi wa Simba kumhitaji Yakub, lakini mwenyewe amekuwa akiumbisha. Ukweli ni kwamba wamekuwa wakizungumza naye kwa kuhitaji kumpa mkataba, lakini amekuwa akiwazungusha kwa sababu Azam Football Club wamekuwekea ofa mezani ya mkataba mpya. Hiyo ni taarifa ambacho chanzo hicho cha habari kizungumza, lakini vyombo vya habari kati ya kuzungumza naye Yakub mwenyewe kuhusiana na dili la Simba, lakini hakuweka wazi zaidi ya kusema kwa kifupi bado ana mkataba na Azam. Wakati huo huo, meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema kwamba kuhusu swala la usajili, mwalimu ndiyo mwenye kauli ya mwisho ya kuzungumza. Mwalimu ndiyo mwenye kauli ya mwisho ya kuzungumzia kuhusu nani aingie na nani asajiliwe. Mwalimu na hata nafasi ambazo zinahitajika ni yeye pia ndiye anayefahamu. Mmoja kati ya taarifa ambazo Dream tumezipata pia ni kuhusiana na kufahamu kabisa kuhusiana na mchezaji huyo bado ana mkataba na Azam, ambako utamweka katika kikosi chao cha Azam mpaka Disemba mwaka huu. Yakub anajiunga na Azam, nakumbuka ilikuwa ni Disemba 2016 tarehe 16 ikitokea Aduana Stars ambako ni kutokea kule Ghana, ambako kwa sasa ametokea kuwa mchezaji tegemeo pale Azam Football Club kwa lambalamba wa Azam. Lakini Jafari Idi Maganga yeye wakati akizungumza sasa na EFM Dar es Salaam kuhusiana na Yakub Mohamed ambako amekuwa akihitajika na Simba Sports Club, lakini kumekuwa na mashushushu aliyoagizwa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anarejea na kuweza kuingia katika kikosi cha Simba Sports Club, ikiwa ni pamoja na kuimarisha kikosi chao, akionekana hawana utani. Lakini majibu ya Jafari Idi Maganga wakati wa mahojiano yalikuwa ni haya. Jafari Idi Maganga.
Mchezaji Yakubu Mohamed ni mali ya Azam Football Club na mkataba wake bado unaendelea na timu, kwa maana ya mkataba wake ni valid, na ni makosa makubwa kwa klabu moja au nyingine kuhusishwa na swala zima la kumtangaza mchezaji wa timu fulani kwamba anakwenda timu fulani wakati bado akiwa kwenye mkataba. Kwa hiyo tunatoa onyo kali aidha kwa chombo cha habari au kwa timu yoyote ambayo inatangaza kwamba inamhitaji Yakubu Mohamed, lakini taratibu zifuatwe. Sisi hatuwezi kumzuia mchezaji kutoka, lakini taratibu za mpira lazima zifuatwe na watu wasiongee kitu ambacho kiko nyuma au kinyume na taratibu. Hatua kali tutachukua kwa wote ambao wanahusika kumtangaza Yakubu kwamba anakwenda klabu nyingine ya nje ya Azam, na niseme tu kwamba hatukupenda kauli hizi na vile vyombo ambavyo vinajihusisha na kila siku kumtangaza mchezaji huyo, tutachukulia hatua kali kutokana na kwamba wanakwenda kinyume na taratibu za soka. Ni kauli ambazo kwa kweli kwanza zimemchanganya mchezaji mwenyewe, na ukiangalia mechi iliyopita tulicheza na Simba tukafungwa mpaka walimu wakaondolewa. Sasa leo unamtangaza mchezaji kwamba anakwenda klabu fulani kwa mamlaka yako pasipo kufuata taratibu za soka zinavyosema.
Hiyo ndiyo kauli ya Azam kuhusiana na Yakubu Mohamed mara baada ya tetesi za hapa na pale kuhusishwa kwamba huenda akatimkia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Yakubu Muhammad.
Na tetesi hizi zimekuwa zikijitokeza mara kwa mara, si mara ya kwanza.
Mara kwa mara na hasa
Kama ambavyo inatokea kwa Ibrahim Ajibu pia kwenda kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, Tuyisenge pia kutoka Gor Mahia.
Yeah. Tuyisenge pia kutoka Gor Mahia.
Lakini pia kuna mchezaji mwingine leo hii picha yake imekuwa ikisambaa kweli mitandaoni, sema tusubiri tuone.
Yupi? Yupi ambaye
Sijajua hata jina lake ni nani kiukweli, ila ni mgeni, sio wa hapa Tanzania.
Kuna yule ambaye naye pia anahusishwa kujiunga na Simba, ni usajili mpya ukiachana na wachezaji wa nje.
Ukimwacha Tuyisenge.
Kwa hiyo tusubiri tuone.
Yani kwa taarifa za awali ambazo si rasmi, naomba msininukuu vibaya, ni kwamba sasa hivi anapewa tu huduma zingine, lakini akisubiri usajili kufanyika, ila sijajua ni mchezaji gani. Kwa hiyo tusubiri tu, yes, itakapokuwa tayari basi viongozi wataliweka wazi pia na hilo.
Itakapokuwa tayari.
Nyuma au kinyume na taratibu. Hatua kali tutachukua kwa wote ambao wanahusika kumtangaza Yakubu kwamba anakwenda klabu nyingine ya nje ya Azam, na niseme tu kwamba hatukupenda kauli hizi na vile vyombo ambavyo vinajihusisha na kila siku kumtangaza mchezaji huyo, tutachukulia hatua kali kutokana na kwamba wanakwenda kinyume na taratibu za soka. Ni kauli ambazo kwa kweli kwanza zimemchanganya mchezaji mwenyewe, na ukiangalia mechi iliyopita tulicheza na Simba tukafungwa mpaka walimu wakaondolewa. Sasa leo unamtangaza mchezaji kwamba anakwenda klabu fulani kwa mamlaka yako pasipo kufuata taratibu za soka zinavyosema.
Basi sawa, huyo ndo Jafari Idi Maganga. Inawezekana lolote likatokea kutokana na Simba Sports Club wamejipanga zaidi katika kuhakikisha kwamba wanatimiza nia yao, kwa baadhi ya wachezaji pia ambao wanahitajika na Simba akiwemo Benin ambaye yeye anahitajika na alishaikuja hapa nchini Tanzania na klabu ya Simba akaweza kufanya mazoezi na majaribio wakati kadhaa, lakini pia mchezaji kutoka Gor Mahia na Kambole kutoka kule Zambia pia anahitajika na Simba Sports Club. Kwa hiyo wakati huu ni wakati wa kutengeneza kikosi kipana ambacho kitakiwa na manufaa zaidi kwa Simba Sports Club. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Hakikisha una subscribe. Baada ya hapo utakuwa unapokea taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote ile, lakini pia utakuwa haukosei kuweza kupata taarifa za kisiasa, michezo, burudani. Hii itakuwa ndo sehemu sahihi kwa ajili yako baada tu ya kuweza kusubscribe. Kumbuka Dream Online TV, we live, we love.